Kitendo cha aibu. Mkoa wa Ruvuma ambao una kila kitu, una kila kitu. Waheshimiwa meya huko tuko kwako, Mheshimiwa Mteua tuko kwenu. Mkoa wa Ruvuma una kila kitu. Mimi Tanzania nimeitembea sana hii, kuanzia kaskazini, mashariki, magharibi, sijui kusini huko, yote mimi Tanzania nimeitembea. Kuna maeneo mengine ukikuta masuala ya lishe ni tatizo, availability ya resources zile. Ruvuma mifugo ipo, Ruvuma chakula kipo, kila kitu kipo hapa Ruvuma. Ni mkoa ambao tumebahatika kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na resources zote hizo, lakini paradox, kwa nini sisi ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kitaifa kwa mambo ya udumavu na mambo ya utapiamlo?
Na ndani ya halmashauri hizi hatuna vipindi maalum kwenye local radio, hata local radio. Nafikiri tukiwa na local radio afu hivi vipindi vina chip in mule ingeweza kutusaidia kufanya nini. Kwa hiyo mimi mwisho niseme tu kwamba mpango ni mzuri sana na washukuru sana, umeandaa vizuri, lakini sasa kwenye monitoring na evaluation kwa kota zio zinakuja vizuri ili tuweze sisi kufikia yale malengo na tuweze kuperform katika muda unaotakiwa.
Tatizo tulilonalo kwa sasa, niseme we are working in silos. Ukishakuwa ni afisa lishe, basi wewe ni eneo lako hilo tu. Ukishakuwa wewe ni bwana kilimo, wewe ni unazungumzia kilimo tu, lakini you don't link na lishe. Ukiwa ni mifugo, yani ukiwa ni afisa uvuvi, hivyo hivyo. Kwa hiyo matokeo yake, matokeo ya work in silos, ndio maana tunashindwa pia kucooperate.
Kwa manispaa ya Songea tuna kituo kimoja tu ambayo ni hospitali ya mkoa ndio inatoa matibabu ya ndani kwa wagonjwa. Pia kuna idadi ndogo ya vituo vya afya vinavyotoa matibabu ya nje ya utapiamlo mkali. Tuna vituo 4 kati ya vituo 36 tulivyonavyo.
Na kama tulivyosema, kwa Ruvuma ni mojawapo ya mikoa yenye utapiamlo kiasi kikubwa. Na changamoto yetu sio kwamba hamna chakula, chakula kipo, lakini udumavu ni kwa asilimia kubwa. Tutajadiliana tatizo ni nini.
Pamoja na masuala ya utapiamlo, malnutrition. Kwa serikali ilianza vile baada ya kutambua kwamba these are enemies, umaskini, ujinga na maradhi, ambao kwa kiasi kikubwa ulichangia sana katika eneo la utapiamlo. Lakini tuna malengo sasa hivi, tuna malengo yale endelevu ya dunia ambapo tunatakiwa mwaka 2030 tuweze kuyafikia.
Yako mambo wewe unataka kuyafanya kwenye jamii, ukienda peke yako huwezi kufanikiwa. Ukishirikisha viongozi, awe mkuu wa wilaya, awe mheshimiwa diwani wa eneo husika, viongozi wa vijiji, utapata mafanikio makubwa with a very little budget, ukapata mafanikio ya kushangaza. Kwa hiyo tusijifungie.
Pia tunaweza tukawajengea uwezo kamati za maendeleo za kata, ikiwezekana na mitaa pia, ili nao watu waweze kutusaidia kutoa elimu, kwa sababu afisa lishe yuko mmoja hawezi kuzunguka maeneo yote. Lingine, kuendelea kudumisha kamati ya lishe ya halmashauri na pia vitendea kazi kama vya kuskrini hao watoto kujua hali zao, status yao ya lishe ikoje, maana imekuwa ni changamoto za watoto na hata za watu wazima pia.
Sababu nimeona pia mwezeshaji amesema sasa hivi pia nguvu kubwa inataka kuwekezwa kwenye kupunguza udumavu. Ingawa sisi hapa tunadili na mambo mengi, kikubwa ikiwepo pia ni matibabu ya watoto wenye utapiamlo. Lakini pia kutokana na ajenda sasa hivi kwamba tunatakiwa kupunguza udumavu kwa kiasi kikubwa, pia tutaweza kuinclude kwenye bajeti ya huu mwaka unaoanza Disemba.
Kwa hiyo na mimi nasema hii ajenda ya lishe itakuwa ya kudumu katika Council Management Team. Kwa hiyo coordinator huyu wa lishe nitaomba kwamba aingie Katika Council Management Team ili tupate ripoti kila wakati.
Meya, sisi wenye viti kwa wiki tunakutana mara mbili, na tunapokutana pale kuzungumza mambo ya lishe ni mara chache sana. Mimi sijawahi kuzungumza mambo ya lishe hata siku. Lakini seme tutahakikisha katika bajeti ijayo tunatenga swala la lishe.
Mimi kwa wazo langu, tunapoendelea sasa hivi, kwa kuwa tumegutuka, kwa baadaye tunawaomba huku wa TAMISEMI mzingatie somo lile la science scheme au nutrition kutoka chini. Tunaomba sana mzingatie hilo. Baadaye tutanusuru vijana wa baadaye, kwa sasa hivi tumeshawapoteza. Chakula sisi tunacho kila mahali, lakini namna ya kubalance chakula watu wengi hatujui. Tunakula tunashiba kila siku, lakini unakula unashiba chakula cha aina moja tu, na hususani kwenye sehemu zile, kwa mfano kija Ruvuma, mastachi kibao, hajui kuandaa, hajui kuplani. Asubuhi atakula kisamvu, jioni atakula kisamvu, saa ngapi atakula nini? Mtoto anabaki na hali ile. Mapato yake tunapata watoto ambao wamedumaa katika afya, na tusisikitike sasa tunapoona elimu imeshuka, chakula kijakaa sawa sawa mwili.
Wale ambao wanakuja kutibiwa kwenye vituo vyetu, watoto ambao wana utapiamlo, na shida kubwa ambayo kwenye hiyo survey niliona wale watoto kutokuja kwenye ufuatiliaji.
Nafikiri kuna vitu havijawa address sasa sijajua, kwa sababu toka tufanye nchi hii kuna vitu vitatu ndio problem: umaskini, kuna ujinga na maradhi. Sasa mimi sijaziona vizuri hapo, kwa sababu kuna wengine wanafanya hivi sio hawana chakula, wanafanya kwa ujinga, na wengine wanafanya kwa ajili ya umaskini, lakini kuelewa wanaelewa.
Sisi ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa kuwa na udumavu, na udumavu unasababishwa na ukosefu wa lishe bora. Katika mikoa ile ya mwisho mwisho kabisa, mikoa mitano, sisi Ruvuma tumo. Waziri Mkuu mwezi Septemba huu alisaini kwa mara ya kwanza kabisa mkataba na waziri wa TAMISEMI, na wakuu wa mikoa nao wakasaini, na sasa imerudi wakuu wa wilaya tumesaini na mkuu wa mkoa na pia kusaini na wakurugenzi kwa ajili ya utekelezaji.
Maudhui makuu ya kikao hichi ni kukutana na wajumbe mbalimbali ambapo tutafanya mapitio na maandalizi ya mipango na bajeti hususan katika eneo la lishe. Ni kikao muhimu ambacho kimejumuisha wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya halmashauri mbili ya Songea Manispaa pamoja na halmashauri ya wilaya. Ni namna gani sasa katika mwaka wa fedha 19/20 tutakapoingiza zile afua za lishe kutokana na changamoto mbalimbali ambazo awali zimeweza kuwasilishwa na wajumbe kutoka hizo halmashauri.